Kuna kitu mimi nataka tuzungumze ambacho kipo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini katika ndoa au katika mahusiano unaweza ukawa na mwanamke wako mkaanza mapenzi ya kuibana ibana, mnaweza mkakaa zaidi ya miaka 20 au 10, lakini ikifika kipindi mmeoana tu mnaweza mkakaa mwezi mmoja mkaachana, au wiki mwanamke au mwanaume akaanza kumchiti mtu wake. Mimi nataka kujua sababu nini?
Mimi hapo naweza nikasema hivi, unajua wakati mnapoanzaga mahusiano, jambo likiwa jipya, kila mtu anakuwa na mhaho na mwenzie, yaani anakuwa na mihemko na mwenzie, si ndio? Mimi naamini haswa hata wao ambao wanaingia kwenye ndoa wa kabisa, unakuta mtu kaoa ana wiki yake ya kwanza tu wapo ndani ya nyumba, ile wiki ya kwanza itakuwa ya furaha sana, yaani automatic itakuwa ya furaha kutokana na nini? Kila mtu atakuwa na mhemko na mwenzie, kila mtu atakuwa na hamu na mwenzie. Kwa hiyo kadri kila mtu anavyokuwa na hamu na mwenzie, kila mtu atakuwa anatamani kumuonyesha mwenzie kitu kipya, mwenzie awe anazidi kuenjoy ama kama kumpenda azidi kumpenda. Lakini sasa ndani ya wiki tu unakuta mtu katumia staili nyingi sana za kumfanya mwenzie awe na furaha, aenjoy, asahau shida, azidi kumpenda. Sasa unakuta ashafanya kila mbinu kamaliza, kilichobaki ni mazoea. Kila anachokifanya anakuwa kama anakirudia. Kwa hiyo ndani ya wiki tu unaweza mtu akamzoea mwenzie na wakaanza tena kama kuchukiana, kosa kidogo tu mtu akaanza kununa, akaanza kupaniki, akaanza kununa nuna ndani ya nyumba. Umeona? Lakini kipindi ile wameanza tu kuoana, ndoa ni mbichi, ndani ya ile wiki moja unaweza ukamkosea mwenzio na bado yeye ndo akaanza kukuomba samahani, amna bwana, usijali mke wangu hivi na hivi, au usijali mume wangu hivi na hivi, unajua wanayamaliza. Ile wiki ikishapita, wakishazoeana. Kiufupi mimi nilikuwa na msemo nasemaga hivi, watu wakiwa wanatongozana ile wanahitaji kwenda kwenye swala zima la ndoa, kama hapo kwenye kampeni. Yaani mfano mimi mwanaume namfuata yule mwanamke na muapproach. Mimi nipo kwenye kampeni na lile ndio jimbo. Naenda nafanya zile process, akikubali ndio ile swala la ndoa sasa, kakubali tukafanya na ndoa kabisa, tukaoana. Mkishafunga ndoa pale, mimi tayari nishachukua jimbo, si ndio? Nilikuwa kwenye kampeni na sasa nishalipata jimbo. Unategemea nini? Unategemea yale ambayo nilikuwa nayafanya kipindi tupo kwenye uchumba yataendelea kwenye ndoa? Tutazoeana, tukishazoeana, tuna hapo tunafanya sasa yale maisha, tunasema bora tuishi, ila sio kama tunaishi kwenye maisha yale ya ndoa kama mwanzoni. Hapa sasa hivi tunafanya bora tuishi. Ndio, umenielewa? Ndio inafikia sasa awamu watu wanachukiana kidogo, wamegombana, migogoro isiyoisha hapa na pale. Na ndio maana kwenye ndoa tunaambiwa tuwe tuvumiliane kwenye shida na raha. Sasa shida zenyewe ndio hizi na raha ndio zile za mwanzoni mwanzoni. Shida zinakuwaga zina uwanja mkubwa sana kuliko raha. Raha zinakuwaga muda mchache sana, ila kwa kuendelea ni shida mtupu. Ndio wewe kugombana gombana kama ulivyosema sasa hapo, watu mtakuta mnachukiana kidogo, mshazinguana, mara huyu anaanza kumkumbuka ex wake. Na mimi nilishawahi kunikuta.
Eh.
Eh.
Unajua nini?
Eh.
Mimi nimewasikiliza kwa makini sana. Lakini kila mtu ana uelewa wake kwenye hili swala. Umeona? Kwa sababu unajua mimi nimekaa muda mrefu, nimesikiliza kwanza swali lako, nikamsikiliza za bwana mdogo hapa alivyofafanua. Ni kweli alichokisema, lakini mimi labda kwa ufupi nieleze kitu kimoja. Unajua hawa wenzetu sawa, wana kawaida moja. Mtu mnavyokutana labda vichochoroni wapi wapi, kila mtu anamisi mwenzake, au sio bwana? Umeona? Kwamba mkishakutana mnapendana nini, lakini kile kitendo cha kukaa pamoja, kila mtu anamjua mwenzake madhaifu yake, sijui mmenielewa? Akishajua madhaifu ya mwenzake, inakuja kutengenezwa kitu kinaitwa nini? Mazoea. Umeona? Yanaanza taratibu. Kwa kuwa mtu kashaleta mazoea, ujue mazoea watu wanashindwa kutofautisha kwamba mazoea na mazoea, yani mazoea kuna vitu viwili mimi nahisi. Unatakiwa watu tusiishi kwa mazoea, kwa sababu mazoea yalivyo, unaweza ukafanya kitu kikamkwaza mtu sawa, lakini kwa kuwa mnaishi kimazoea, wewe unaona kawaida tu, si umenielewa? Kwa mfano, mtu unatoka zako kazini, Umeona? Unakuja nyumbani pale bwana, unataka chakula, mtu anakunyoshea na mguu, chakula kipo kule. Yaani hamjali mtu. Si umenielewa? Hali ya kuwa mtu kwamba unatoka labda usiku wako, mchana wako, jua lako nini, lakini unakuta wanawake mtu kakaa tu nyumbani, lakini ukimwambia tu niwekee maji, kwake ni ugomvi. Sijui umenielewa?
Sasa brother,
Subiri kwanza nimalize. Umeona iko kitu eh? Kwa hiyo kwa mfano mimi kama mimi siwezi kuvumilia iko kitu, lakini kipindi kile kwamba tunakutana juu kwa juu, kila mtu anatamani mtu anatamani kwamba natamani mtu fulani anioe. Kumbe kila mtu ana madhaifu yake. Umeona kwamba mmoja wapo, isitoshe ni kwamba wanawake kitu ambacho hawakijui, sawa? Ukishakubali kuolewa, yani ukikubali kuolewa unatakiwa ukubali kuwa chini ya mwanaume, sio? Umenielewa? Lakini dada zetu wa sasa hivi hakuna hata mwanamke mmoja ambaye anaweza kukubali kuwa chini ya mwanaume, na siku zote mwanaume ndo kila kitu, na mwanaume hatokubali awe chini ya mwanamke, sijui umenielewa? Kwa mfano kama mimi, kula mimi, maji mimi, kodi mimi, kila kitu mimi, alafu niwe chini ya mwanamke, ni kitu kinachowezekana?
hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mazoea. Umeona, kuna kitu kinaitwa mazoea. Sasa basi, ila basi mwanangu, ngoja mimi niishie hapo.
Yaani unasikia sasa brother, unasikia brother alichokizungumzia hapa, mazoea.
Yaani kwa kitu mwanangu kinaniuma sana.
Sasa mimi nilitaka niiweke hivi. Ulipozungumzia wewe na mimi ni pale pale mwanzoni, wakati mnakutana vichochoroni, penzi silikuwa mubashara.
Ndio. Ewa.
Sasa unataka uniambie ulivyomuoa tu siku ya kwanza ndani akawa vile vile anakuletea miausho? Si hapana.
Baada ya muda.
Mimi naamini ile wiki ya mwanzo ya ndoa bado itakuwa bado chachu yenu ile ya kukutana vichochoroni ndio mmeileta ndani.
Ehe. Mnayo.
Sasa pale mapenzi yote kila mtu ataonyesha ufundi wake kumuonyesha mwenzie, ila mnapokuja kuzoeana ndo hapo uliposema mazoea, ndo migogoro inaanza.
Ila baada
Kama ni mtu kumchukia mwenzio hivi na hivi, unakuta sasa yani ashakuzoea sasa, unachokifanya kwake anaona kawaida. Hata umefanya surprise gani mtu anaona kawaida.
anaona yeah.
Sio, umenielewa?
Na umeona ile swali ile jibu lake nilio, kwa kuwa umeuliza kwamba baada ya mwezi au baada ya wiki mbili kwamba tayari kuna kitu kimetengenezwa pale, kwamba yale mazoea, kwamba anaweza akafanya kitu kwa kujisikia.
Eh. Mm. Mm.
Ukimwambia bana nataka kufanya kitu fulani, akwambia yani anachukulia poa, sijui umenielewa. Yani kingine cha kusisitiza, asilimia kubwa wanawake hawajui thamani ya mwanaume. Yaani ukimpata mtu anayejua thamani ya mwanaume au akitambua kwamba mwanaume ni nani kwake, alo ataishi milele.
Kweli. Mm. Kweli.
Baba, mimi hapa nataka kuzungumzia kitu kimoja
Mm.
Ndio.
na mimi kidogo nichangie.
Mm.
Sawa sawa.
Tunarudi pale pale kwenye mazoea, kwa sababu inawezekana wakati wa mahusiano wewe na mwanamke wako,
Mm.
Ndio.
tufanye, mimi nakutolea mfano labda mheshimiwa wa kienyeji hapo,
Ndio.
Mm.
umeanzisha mahusiano na mtoto wa mtu.
Sawa sawa.
Cha kwanza unavyoenda kumtongoza, kuna vitu vingi ambavyo unatumia ambavyo una fake. Kipato chako labda shilingi 10,000 unaingiza, utampelekea shilingi 9,000, wewe baki na buku tu ili mradi ya kula.
Sawa sawa.
Ataizoea ile. Akipiga simu asubuhi, utampigia simu, yupo kwao hapo. Asubuhi utampigia simu, utamtumia message, baby umekunywa chai nini? Amekaa kidogo, nani ana, yani hapumziki kuchati. Amekaa sekunde kadhaa, baby umefanya hiki mchana, baby umekula sijui nini, yani kila time yale ni ujue ni mazoea ambayo unamzoesha mtu. Cha kwanza umeona kile anajenga ni mazoea.
Mm.
Akikaa kidogo, sijui baby umefanya hivi, baby sijui nini, unamzoesha mtu. Umeona eh? Anavyozoea vile, au pia unavyoenda kukutana naye katika tendo, wanaume wanakuwa wanajiandaa kwa staili nyingi sana. Umeona? Kwa mfano leo unasema nani anakuja, mpenzi wako ambaye una naye sana anakuja, unajikuta mwanaume sasa, kwa mfano unahisi unampenda mtu, unajikuta unasema hapa anakuja, nikienda hivi hivi, je, nikifeli nikatumia raundi moja alafu siendelee, inakuwaje? Unaanza sasa kuingia labda kwa washikaji, unaenda kwa wazima hivi dawa zetu za nini zilizoletwa hizi, sijui Kongo, sijui, na unaenda kuchukua sijui madawa ya dukani, unaenda kweli mtoto watu unafanya tendo kwa vizuri sana, anasema yes, huyu ndo mwanaume ambaye mimi namtaka, ananifikisha kule mwanamke ambako nastahili kufanyaje,
Mitishamba hizo, vumbi la Kongo. Mm.
Kufika.
kufika.
Mwanamke anaingia sasa tamaa ya kuolewa, anasema hivi naiba, je, nikiolewa naye si hivi vitu ndo vitazidi kuwa maradufu?
Kwenye hisia.
Kwa hiyo mwanamke anaingia kwanza tamaa ya kuolewa kwa haraka, kwamba anahisi hicho kitu ambacho anafanywa sasa hivi katika mahusiano ataenda kukikuta muda wote, ndipo anaingia kwenye mahusiano. Tukifika kule maisha yanabadilika. Umeona?
Sawa sawa.
Maisha yanavyobadilika ni kwamba ulikuwa kwenu, mimi nilikuwa kwangu, nilikuwa nakula buku, mimi nakutumia 9,000, ile buku inanitosha. Umeona? Umekuja ile 10,000 ukiigawa sijui kuanzia asubuhi, mchana, jioni, inakuwa inakata kwenye mazingira ya pale mko wawili.
Ndio.
Umeona? Lazima kwanza ubize unaongezeka, tofauti hata ile kumtumia message baby umekula haitokuwepo. Cha kwanza iko mwanamke anaanza kukata ile kwamba message zile ambazo uko unamtumia mara kwa mara, mara unampigia ukimwongelea maneno ya mahaba, kwanza kwa mwanaume huwa yanafanyaje?
Yanapungua.
Yanakata kabisa.
Yanakata kabisa na anapungua. Muda mwingine mwanamke anaweza akakupigia ukamkatia simu, niko busy bwana. Umeona? Wakati unaanza naye mahusiano hukuwa unamfanyia hivyo. Alikuwa hata akipiga kama dereva pikipiki, ulikuwa unaendesha pikipiki, uko razi una mteja usimamishe pikipiki. Kwamba pale mwanamke kwanza anahisi kwamba anaanza kupunguza upendo kwa mume wake na kuhisi upendo hakuna.
Ndio. Ndio.
Ndipo pale anajitokeza janaume moja hivi. Umeona? Na kuanza kuingia mwanamke. Cha kwanza unajua kwamba ni mwanamke achiti bila kupenda, ila mwanaume anachiti kwa kupenda.
Hiyo ipo.
Kwa tamaa.
Kwa tamaa
Tamaa,
Ila mwanamke anachiti kwa kupenda.
kupenda. Sawa sawa.
Mwanamke huwezi kufanya naye tendo pasipo yeye mwenyewe kulizia, lazima alizie.
wewe.
Ndio maana utamkuta mwanamke chizi aliotiwa mimba, lakini huwezi kumkuta mwanamke timamu akatembea na chizi wa kiume. Hakuna.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Umeona? Anapopata mwanaume mwingine nje ambaye anakuwa na yale ambayo ulikuwa anafanya yeye mara ya kwanza akawa anayafanya, kwanza muda huo uyafanye, lazima ataenda wapi?
Wewe muda huo uyafanye. Taamia kule.
Atavoenda kule na anampatia vile vitu ambavyo wewe mara ya kwanza ulikuwa unampatia, sasa hivi humpatia, anavipata kule, akija kwako naye atakuwa anachoka. Umeona? Ukihitaji wewe labda siku naye ataanza sasa sababu zake, jamani mimi sijisikii vizuri, sijui nini, na wewe utatoka nje katika pilika zako utampata mwingine mtoto 2000. Umeona? Mtoto anakushika kila engo, utamtamani yule, utaanza kuongea na katika mahusiano. Je, hiyo ndoa itadumu?
Ah, haiwezi kudumu. Hapo sasa mimi nataka niongee kitu fulani hivi.
Haiwezi kudumu.
Kuna muda nilisemaje? Sisi boy tukiwa kwema mzee.
Salama za kwenu?
Safi, kwema kabisa.
Shikamoo, shikamoo.
Habari za kazi?
Sawa
Salama.
Poa poa.
salama.
Naona mnaendelea vizuri.
Eh bwana.
Barakallah.
Haya haya.
Inshallah.
Umeona bwana? Kwa sisi vijana ama tuseme mtu anapomfuata binti na kwa mara ya kwanza muapproach ili atengeneze mahusiano naye. Uaga sisi mimi hapa ningependa kuweka hichi kitu. Tuseme mimi ninapomfuata ule binti nipo kwenye kampeni. Ni ile mara ya kwanza nilivyosema mwanaume pale anakuaga kwenye kampeni. Kipindi unapokuwa kwenye sehemu kama ile lazima uwe unajitutumua ili kumwaminisha yule mtu kama nampenda na namuhitaji na nina uwezo wa kumhudumia, si ndio?
Ili kupata kitu.
Na kuwa busy sana na kumkea. Baby, sina vocha. Uwaga natumiaga vocha ya 500 mwenyewe. Wewe kujitutumua ili kumleta kwako, kumwaminisha. Uwezo ukamtumia vocha ya 500, utamtumia hata 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000. Sijui umenielewa eh? Unajitengenezea mazingira. Baby, umekula? Hilo ni penzi jipya. Baby, sijala, unataka kula nini? Chips yai. Wewe hata kama hujawahi kula chips yai, utaitafuta na utampelekea, utampa ale. Yote hayo unayafanya kwa ajili ya kumwaminisha. Kwa maana kwa the first one unavyomfuata mwanamke, ukishamwambia bwana, mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, asilimia ndo wachache sana ambao watakukubalia kwa muda ule ule kukwambia sawa, mimi pia nataka mahusiano na wewe. Sijui umenielewa? Ila mtu atahitaji process. Mwingine anaweza kukwambia kweli unanipenda? Hilo ni swali mpaka nakuuliza hivyo, na maana haamini kama unampenda. Sasa wewe ili umwaminishe ni venye utamkia kwa kila kitu anachokitaka. Na wanawake wengi labda ni iliweke wazi wasichokijua. Ukimwona mwanaume anakuapproach na ukaona umeingia naye kwenye mahusiano, anakupa kila unachokitaka, usizani ule mtu ana hela sana.
Usizani ule mtu labda ni bosi sana kusema ana hela za kuchezea sana kukupa wewe, au ndio kaamini bwana huyu hata akinioa atakuwa hivi. Hapana. Sio, umenielewa? Kwanza wewe muda huo nakufuata upo kwako au upo kwenu, mimi nipo kwangu. Sijui umenielewa eh? Sina majukumu mengi sana. Wewe utanihitaji hela ya vocha, nitashindwaje kukupa? Utanihitaji sijui nataka kula kitu fulani, nakupa kwa sababu uko mbali na mimi. Sijui umenielewa? Sasa pale napokuoa unakuwa ndani kwangu mimi, majukumu yanazidi kuongezeka tofauti na mwanzo.
Majukumu yote
Kama mwanzo nilikuwa nakupa 5,000, 10,000 sijui na nini. Sasa ile 5,000 10,000 inabidi ujiorganize pale nyumbani upate maji. Kipindi hicho mimi nikikaa mwenyewe nikichota dumu langu moja tu la 100. Dumu moja kubwa ile la 100. Sijui umenielewa? Sijui 200 sawa. Naweza nikakaa nalo hata wiki.
umemaliza.
Mimi nikasema bwana wiki nzima siogi, nani atanichunguza? Kama nikioga ni mara moja naenda kuonana na mchumba nione msafi, lakini wewe kipindi upo ndani, hiyo siwezi kuishi vile.
Utataka kufua.
Lazima nifue, na sio nifue, tufue. Si umenielewa? Gharama imeongezeka. Bado maji nilikuwa natumia dumu moja, sio moja tena. Nilikuwa mimi nikila naweza nikatumia buku tu. Nikasema usiku mimi usiku umeisha. Ila wewe umeshakuja, ile ile ambayo nilikuwa nakutumia wewe ule inabidi niunganishe na ya kwangu tule. Sasa ndo mbaya zaidi itakuta mpaka mnakuja kupatana mtoto, hapo ndo eka eka zinakuja, ndo mwanamke sasa anaanza kuona oh, huyu sasa hivi anipendi, kabadilika tofauti na mwanzo. Wanawake inabidi walitambue ili mzee, walitambue kama yeye anapokuwa kwao na mimi nipokuwa kwangu tunakuwa na mahusiano ile kama kampeni, asione kila kitu anapata akaona basi hata nikiwa naye ndani kila kitu nitakipata, majukumu yanaongezeka. Si umenielewa?
Sasa mimi au ehe.
Sawa. Mimi labda kujazia kidogo. Sawa.
Mm.
Unajua mimi siwezi nikatoka nje ya mada.
Mm.
Kwa sababu kwa swala uliolizungumzia kwa sasa hivi naona kabisa kuna kitu kingine kimeongezeka.
Mm. Mm.
Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia tamaa, kuna mazoea.
Mm.
Yeah, of course. Yani kulikuwa kuna kitu kinaitwa mazoea, alafu kuna kitu kingine kinachoitwa tamaa. Sijui umenielewa?
Mm.
Mimi naamini kwamba kwenye mazoea ukija kuchanganya na tamaa ni kitu kingine ambacho kinachoweza kufanyaje kusababisha ndoa zinavunjika. Cha kwanza, wewe labda uko mbali kama alivyozungumzia ndugu yangu hapa kwamba labda yale majukumu yale muhimu muda mwingine unaweza mtu anayapata kwa mama yake, umeona. Mimi utakaponipigia simu bwana, na shida ya shilingi 5,000, ujue mimi niko, kwa kuwa niko msela, mimi uwezo upo, labda mtu 10,000 natuma kwa wakati, lakini pale anapokuja pale nyumbani majukumu yote, malazi, kodi, kula, kila kitu kila siku, ujue pale napo kipengele, umeona. Sasa kingine ulizungumzia kitu kile cha kusema kwamba kuhusu labda kwenye tendo, au sio? Asilimia kubwa vijana tunapata stresi kwa ajili ya nini? Kutafuta pesa kwa nguvu, kwa sababu unakuta mwanamke ana tamaa kama hivyo, au sio? Kwa hiyo kama ana tamaa, unaforce sasa, mke wangu, ili tusiachane, lazima uforce ili umtimizie, si ndio hivyo bwana?
Kweli.
Sasa pale unakuta mtu unatumia akili nyingi, unatumia na nguvu, dakika ya mwisho mtu ukija umechoka. Alafu kingine pile unasema kwamba mtu ulikuwa unatembea paka tatu au mbili nne, umeona ile inakujaje? Kwamba unatumia dawa kumkomoa mtu. Kingine sisi wanaume tunafeli kitu kimoja, sawa? Mtu unavyomzoesha, yani mtu unavyomzoesha kabla, yani hiyo itakuja kuwa kipengele, kwa sababu kama mtu umemzoesha kwenda paka tatu, umeona leo mnakuja kushuka, alafu pale inakuja pale kwenye mazoea tena, sijui unanielewa, kwamba kwa kuwa mke wangu unagusa tu kidogo umeacha. Akati kipindi kile mnatafutana, mnakuja unagusa kila engo, lakini kwa kuwa yupo pale kila siku, hata mwanamke humuwezi ukamwandaa, unamuingilia kama unambaka, sijui unanielewa.
Unakania.
Akati mwanamke anatamani vile vitu vya zamani, sijui unanielewa. Je, akishaona kwamba wewe vile vitu unavifanya kama vile unalazimisha, ni kama unambaka hivi, kweli anaweza kanani, anaweza akakaa akampata mtu anamgusa kila engo, lazima akuchiti bro. Yaani hapa siwezi nikazungumzia upande wa wanawake peke yake, na wanaume pia tunafeli, sijui umenielewa. Yaani tunafeli hapo kwa sababu kama kipindi kile mtu kwamba mtu ili mpaka nataka nielewe mpaka tuoane, unagusa kila engo. Akishakuwa ndani unaleta mazoea kwamba kwa kuwa yupo, unapanda tu kama nani, unapanda kwenye farasi, unashindwa hata kumwandaa mtu, hauko romantic hivi. Mtu kweli akampata mtu yuko romantic, anaweza kukuvumilia? Umeona? Na nazungumzia kwa upande wa wanawake pia, wanatakiwa watambue kuna kitu kimoja. Kuna muda mwingine Kama nilivyosema kwamba sisi wanaume muda mwingine tunakuwaga na stress nini, umeona? Kuona mkuta kweli mtu anahitaji kurelax. Mtu unarudi nyumbani, yani mtu anatamani, ujue bro, mimi nazungumzia hilo swala, mimi limenitokea bro.
Eh?
Hilo live kabisa. Kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Kwa mfano, wewe unatoka labda mimi ni bodaboda.
Eh.
Natoka zangu kijiweni muda mwingine saa 6, sio umenielewa? Unarudi nyumbani pale. Mtu yani hata ile kufungua mlango haangalii anayeingia ni nani. Yaani ukishampigia simu, wewe niko mlangoni hapa, naomba uje nifungulie mlango. Yaani mtu anafungua mlango haangalii nje kuna nani? Hapana. Yaani anafungua mlango afu yeye kabla hujaingia ndani yeye kageuka kashaondoka, hajui anayeingia ni nani. Hivi mwanangu hapo kweli kuna ndoa inadumu?
Hapa.
Hapo ngumu sana.
Haya, kwenye labda mtu anakutengea chakula, yaani anakuwekea tu pale pupu, hata kwa sisi tunahitaji nini? Tunahitaji mahaba, eh? Unahitaji mtu pale, bwana mme wangu za kazi sijui nini sijui nini, sijui umenielewa? Kwa sababu kama mimi hunijali na mimi siwezi nikakujali, sijui umenielewa? Hapo kutakuwa na ndoa au ndoano? Hiyo itakuwa ndoano.
Hiyo ndoano hiyo ndoano.
Lakini kama unanijali nikirudi pale kwanza, mimi yani wanawake, naomba niwaambie kitu kimoja. Mumeo katoka kwenye mihangaiko. Kwanza kitu kingine ambacho huwa nakosea, mwanaume afokee hata siku moja. Mtu katoka labda kazini, unafungua mlango, wenyewe wanasema unamhagi, unamuao, sijui umenielewa? Angalau mtu hata akisema da, yani anamisi kuwa nyumbani, umeona? Lakini sisi wengine yani hatutamani kurudi nyumbani kwa sababu
Yaani ikishafika asubuhi unatamani kuondoka, na ikishafika jioni utamani ifike hiyo jioni.
yani hutamani kurudi nyumbani. Yani asilimia kubwa naona bora ningekuwa kijiweni nacheka na washikaji zangu pale fresh kuliko kurudi nyumbani. Yani ukirudi nyumbani mwanangu, moto unawaka. Hivi kweli unaweza ukaishi na mtu wa design hiyo?
Unakimbia nyumba yako.
Mtu na ukishuka pale mtu unamuao nini, unampokea kilichopo. Naweza nikapata tamaa ya kununua chochote kitu kwa sababu mtu anapokuja na kuwao alafu hujabeba chochote kitu, haileti picha nzuri. Lakini kama mtu unakuja unalifungulia, kama unafungulia mbwa au kama unafungulia mbuzi, hivi kweli mwanangu inaingia akilini?
Hii jamaa ameongea kwa uchungu sana.
Oh. Yaani unajua mtu usipokuwa kwanza, mwanamke unahitaji kuandaliwa na mwanaume, na mwanaume unahitaji kumwandaa mwanamke wako kabla ya kumuingilia au kabla ya tendo. Umeona? Sasa kama ukishaleta mazoea hata kumwandaa mwanamke, Chambuso nitakupiga makofi sasa. Unashindwa kumwandaa mwanamke wako. Je, mimi ninaweza nikaenda mbili? Mimi siwezi nikaenda mbili kwa sababu nafanya na hata lilo tendo lenyewe hilo moja nitafanya kwa sababu gani? Nimezidiwa. Lakini nikishamaliza pale hata hisia zinakata sina. Na hicho ndo kinasababisha wanaume huwa wanatumia dawa. Kingine cha kuwashauri wanaume wenzangu, sawa, hizi dawa wanazotumia vijana sio nzuri kwa sababu ya kitu kimoja. Leo hii una miaka 20, 25 unatumia dawa za kuongeza nguvu, sawa? Baada ya miaka 10 ijayo huwezi ukafanya hicho kitu mpaka utumie dawa kama hauna nguvu. Ndio maana tunarudi pale pale, tuwe romantic. Mapenzi ni hisia. Ukifanya mapenzi kwa hisia, ukiwa na hisia na mwanamke wako au ukiwa na hisia na mwanaume wako, utafanya kile kitu kwa ufasaha. Alafu kingine, sio lazima mtu rudie rudie kwa sababu eti ndo kumlizisha mtu. Hapana, mwanamke halizishwi kwa kurudiwa rudiwa. Mwanamke kule kumwandaa tu, akishalizika kalizika. Umeona? Sasa kama mtu huwezi kumwandaa mpenzi wako, wewe unafikiri kwamba kutakuwa na ndoa hapo? Hapo utakuwa hakuna ndoa.
Labda cha kumalizia hapo cha kutaka kunini kwamba hivi kile ambacho wanawake tushauriane sisi ili kudumisha ndoa zetu, tusichitiane.
Tubadilike, yani tubadilike.
Kwanza jamaa kazungumzia swala la dawa. Ni kweli wewe mtu una miaka 20 unampata mpenzi, unasema leo nataka kumkomoa, sijui kilemba, sijui nini,
Dawa zinatuathiri sana. Ujikomoe, unajikomoa mwenyewe, umkomoe mtu pale
kwa sababu unaenda kuilazimisha misuli ifanye kazi maradufu tofauti na uwezo wake, unaenda kuiharibu misuli yako wewe mwenyewe.
itakiwaje?
Pili, ili ndoa zetu zidumu, kile ambacho tunakifanya kila siku wewe na mtu wako, kwamba mmezoeshana hivi, basi kiendelee, na kila siku muwe tuwe wapya. Umeona?
Kama mara kwanza sijui ulikuwa na nini, sijui popo style, sijui Amza kafia ubalozini, zile hata ndani ya ndoa pia ziendelee. Sijui kuna kulamba lollipop ya Loimba Zuchu, lollipop pia ziendelee.
Kama ulimzoesha.
Ronaldo,
Ehe, kama ulimzoesha vile vyote. Kama wewe sijui ulikuwa mtu ambaye unakaa kule wapi kule mabonde ambao analima chumvi kule, chumvi chumvini.
SR7.
Kama wewe ni mwanaume unapenda sana kula chumvi, ulishamzoesha mtu wako kula chumvi, uendelee hicho hicho ambacho uko unakifanya, basi maisha, ndoa yenu na imani itadumu.
Fanya hivyo hivyo, itadumu sana.
Pia hii ni reality show, tunazungumzia mambo yanayotokea. Umeona eh? Ni ya kila siku. Tuna mengi ya kujifunza hapa, mada mbalimbali ambazo zinahusiana na mahusiano ili kudumisha mahusiano yetu. Utaacha comment hapo kama amekukuta au we mwanamke unapitia changamoto yoyote ambayo unaona hapa tumeizungumzia kwa wanaume wameisema, na wewe una yako. Kipindi kijacho tutakuwa na mwanamke hapa atazungumza ni kwa nini wanafanya hivi au kwa nini wao wanacheat, wanachepuka. Watatuelezea kwa nini wanaingia tamaa kuchepuka na aliyakuwa wapo ndani ya ndoa. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata hivi vipindi vya reality show. Tutakuwa tunazungumzia mahusiano, kujenga, tutajenga ndoa zetu kupitia kipindi hichi. Oya, mimi nadhani wakati mwingine tena tutazungumza au bado huja.
Sawa sawa.
Yaani mwanangu, yaani nikisema nizungumze hapa tunaweza tukakesha.
Yaani huyu jamaa limemkuta sana.
Sasa kipindi kijacho tutakuwa na dada hapa, yeye atatuelezea kwa nini wao wanachiti. Wanaume wamesema sababu zao za kuchiti, wanawake hamuko romantic. Kama ulikuwa unachukua unalamba nini, unachukua juisi yake, lakini mkishakuwa tena katika mahusiano hivyo vitu vinakata.
Hata romance.
Unamuona mwanaume wako kwanza ananuka mdomo, ndo kwanza akikunini
Yaani unamuona
Mimi nitajisikia
unamsogelea hivi.
mweusi kama huyu bwana.
vibaya.
Mwanaume lazima ajisikie vibaya. Mara ya kwanza wakati uko namba. Jamani, acha komenti yako chini hapo. Asanteni sana.